Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Tuko kama nilivyokuambia, tuko Iringa. Hapa tumekuja ni nyumbani kwa mama yetu ambaye alihukumiwa kifungo cha miaka 22 jela, lakini baada ya rufaa yake kukatwa, Mungu amejalia hatimaye yuko huru. Anaitwa Maria Ngoda na pembeni yake ni dada yake ambaye amekuwa akimpigania kwa maombi na kwa kila kitu katika kipindi chote ambacho walikuwa gerezani. Sasa tunataka pia tuongee na dada wa Maria Ngoda atuambie ni kwa namna gani yeye amefurahia kumuona mdogo wake amerudi uraihani. Mama, shikamoo.
Marahaba baba, jambo.
Sijambo, kwema?
Kwema.
Mdogo wako huyo hapo umemuona,
Nimemwona.
una furaha kiasi gani
Nimefurahi sana kuto kwamba kumuona mdogo wangu kutokana alivyohangaika, kakaa mida yote hiyo, amekaa huko nani mnasema wapi miezi 4.
gerezani?
Na mnasema wapi? Eti wapi ulikokaa kule? Amekaa miezi 4 wapi huko? Bado kabla ya kifungo. Mahabusu kakaa miezi 4.
Mahabusu.
Baada ya hapo naenda kumchungilia kule. Roho yangu kwa kweli inafadhaika kwa sababu kitu ambacho kilikuwa sio chake. Basi nilikuwa nafadhaika sana. Nimeendelea kwenda kumsikiliza kesi yake kuhukumia hiyo miaka 22, kweli nimefadhaika mpaka imefikia hatua Mungu kashusha. Nimefurahi. Nimefurahi sana. Sasa Mungu mwema. Mungu anashusha. Mungu ndio kila kitu. Nimeshukuru sana. Nimeshukuru sana. La kusema lingine sina babangu.
Ulivyokuwa unaenda gerezani kumuona, pengine ulikuwa unamkuta kwenye hali gani?
Gerezani ninavyoenda kumuona. Pale nikifika gerezani ninaomba wanitie. Nimekuja kumuona Maria Ngoda, sinaandikisha pale. Unakuja kumuona we ikiwa ni nani? Naambia nakuja kumuona ikiwa mimi na dada yake. Huyu ndio mtoto wa mwisho kwa mama, ndio aliyomalizia ziwa kwa mamangu mimi. Ni dada yake, nakuja nimuone, wananipokea pale, basi andikisha we jina lako nani? Nataja. Naingia pale, wananitia Maria Ngoda, anakuja, tunaongea naye. Basi narudi nimefadhaika. Hata angalau tumboni mwangu kwamba mwanangu kitu ambacho sio chake, lakini basi nikimuona hivi nasema kwa sababu yuko kwenye makundi ya wenzie na wenzie amewakuta mle. Maana kipindi cha kwanza nilichokuwa anaingia, kwa kweli Maria alilia sana. Maria alikuwa analia sana. Mimi mwenyewe nikamwambia Maria, unavolia hivi ninavyokuja mimi, yani mimi sitakuwa nakuja. Lakini hapo alipozoea nikaona nikifika yuko kwa sababu anawaona na wenzie mle ndani. Anawaona mle ndani akajua mambo ya kawaida. Basi nimeendelea kwenda. Yuko vizuri Maria, angalau anafadhaika. Kafadhaika mpaka Mungu kashusha. Nikamwambia Maria usifadhaike, iko siku Mungu atashusha. Nilikuwa namwambia mdogo wangu usifadhaike, Mungu siku atakuja shusha. Maana yake kitu ambacho sio chako. Hicho kitu kilikuwa sio chako. Ingawa mali yako sawa, lakini kilikuwa sio chako, Mungu atakuja shusha. Kweli Mungu kashusha kama hivi, nafurahi sana. Sana, nafurahi sana. Hata mimi ninapowaona nyi wenzangu bado nafurahi. Nafurahi sana.
Nije kwa Maria Ngoda, ulitarajia kwamba pengine ile miaka 22 ambayo umehukumiwa, pengine ulitarajia kwamba kabla ya kipindi hicho unaweza ukatoka kama ilivyokuwa kwa saizi?
Hapana. Nilitarajia baada ya kuja kuanza kunifariji, kuniambia tunaangalia rufaa yako utatoka. Pale nikawa na amani moyoni kama mimi nipo ndani, lakini wapo wapendwa nje ambao wacha Mungu wanaonihangaikia. Ndio. Ndio.
Sawa. Na pengine upo na dada yako hapa, Na umesema ndugu wa upande wa baba walikuwa hawaji kipindi chote ambacho ulikuwa upo kule, lakini dada yako huyu yeye alikuwa anakuja. Pengine una neno gani la kumwambia sasa dada yako kwa juu yake yeye?
Napenda kusema dada yangu, Mungu ambariki. Mimi ni mtoto wako, ni mwanao kabisa kama wale wa kutoka tumboni mwako. Nashukuru kwa ushikamano wako, na Mungu aendelee kutubariki hivi hivi na kutujalia, na aendelee kukupa moyo mpaka mwisho wa maisha yetu ya hapa duniani, mpaka tutakapoenda kumkuta mama tukasimlie simulizi ya duniani, ukamsimulie kama mama mdogo wangu ilikuwa hivi na hivi, aliingia jela. Naomba Mungu akusaidie na azidi kukupa hekima. Amina.
Dada mtu, pengine wewe ulitarajia baada ya kuona mdogo wako amehukumiwa kifungo cha miaka 22 jela, kwako binafsi pengine ulitarajia kwamba unaweza ukatokea muujiza akatoka?
Mimi nitarajia kwamba jamani, hiyo miaka 22 waliotaja, nikasema mwanangu anafia jela. Mimi nitarajia kwamba mwanangu huyo atafia jela.
Ulihisi atafia jela?
Kweli miaka 22 kweli atakaa mpaka afikishe miaka 22. Kweli nikasema mwanangu huyu anafia jela. Anafia jela. Lakini baada ya muda nikaona kwamba Mungu huwa anashusha. Nilipokuwa nawaza nikasema Mungu yupo, atakuja shusha siku moja. Ngoja akae. Pengine hiyo miaka 22 hatafikisha, ngoja akae. Na kweli Mungu kashusha. Nimefurahi. Nimefurahi. Nimefurahi.
Sawa, kesi ambayo ilimpeleka kule ni kukutana na vipande 12 vya nyama ya swala, kesi ambayo yeye anadai ni jambo ambalo alikuwa hahusiki nalo kabisa. Kama dada, ulikuwa unajisikia uchungu kwa namna gani kuona kitu ambacho kimempeleka jela mdogo wako ni kitu ambacho hahusiki nacho?
Kwa sababu hicho kitu sijawahi kumuona nacho huyu mdogo wangu, sijawahi kumuona nacho. Siku moja aniletee hapa seme, dada mwenzio unauza kitu kama hiki. Kweli nilifadhaika. Nilifadhaika sana. Kwa sababu kama ningekuwa alikuwa analeta nikala hata mimi kidogo, ningekuwa nilifurahi kwamba mbona na mimi mdogo wangu alikuwa ananiletea vitu kama hivi. Kweli nilifadhaika sana, nikasema basi Mungu atakuja atajua yeye la kumfanyia mdogo wangu huyu. Na kweli Mungu katenda. Nimefurahi sana. Katenda kwa sababu kweli kajua na mama yake polini kule, mama yake aliyomzaa na baba wote wa ndugu wote wamesimamilia wima, ni kwamba kweli Maria huyu hiki kitu kilikuwa sio chake. Wamesimamilia wima kweli, Mungu kama kasimamilia wima katoka. Nimefurahi. Nimefurahi sana.
Watanzania wengi watatazama video hii, unatamani wamshike mkono mdogo wako kwa namna gani?
Mwenzangu wewe si unajua waliokuwa tuseme waliokuwa wengine watasema hili neno ni nani zuri, wengine wanasema kwa nini ametoka. Unajua tumefautiana. Wengine wanasema huyu tulitaka afie jela, tulitaka afie kule. Mwingine anasema namuonea huruma, huyu Maria tulitaka atoke. Kwa hiyo tumeenda tukifautiana roho. Kwa hiyo wengine wamechukia mpaka sasa hivi, Maria kwa nini ametoka? Sisi tulitaka akae kule jela, afie jela, lakini Mungu katenda mama. Mungu katenda maujiza. Kwa mtoto wake huyu katenda maujiza, katenda mambo mema. Ninashukuru sana. Ninashukuru sana. Sina la kusema lingine, nashukuru sana. Nashukuru kuhusu mtoto wangu katoka. Ninashukuru sana.
Sawa, pengine una neno lolote la shukrani kwa jopo la mawakili ambao walisimamia mchakato mzima wa rufaa na mpaka hatimaye ametoka?
Sasa mwenzio ndio hivyo. Sina nako kwenda wala nako toka. Unavyoniona ni mtu wa kuhangaika tu. Mtu wa kuhangaika tu. Hata mimi maisha yangu nayoishi yako mabaya. Hata mimi bado naomba msaada na maisha nayoishi, na mimi na maisha mabaya sana. Ambao tayari nilikuwa naomba kwamba mimi basi mdogo wangu nimwombee mdogo wangu atoke kule.
Mimi maisha niliyokuwa nje huku, basi Mungu mwenyewe atanijua, atajua cha kunipa mimi, cha kunisaidia mimi. Lakini sasa nilikuwa naomba mwenzangu atoke kule. Bado mtoto mdogo. Mimi niliyokuwa nje nilisemaga basi nilishagikabidhi kwa Mungu. Sasa basi Mungu ananijua. Kama ndakaanga mahindi, ndakaanga mahindi, kama ndakula nini, Mungu anajua. Lakini nilikuwa namwombea.
Asante sana.
La kusema lingine mimi sina. Baba zangu nawashukuru tu. Nawashukuru sana. Sina cha kuwapa ila nawashukuru sana. Mungu mwenyewe atatenda mema. Asante sana.
Shukrani.
Shukrani sana, nashukuru sana.